Gilly Bonny Online TV.
Sana. Karibu Dokta.
Hebu punga namna hii wote wanaompa Rais John Pombe Magufuli kura. Wote wapunge namna hii kumuonyesha waziri mkuu aondoke na ujumbe kwamba kura zote za Rais John Pombe Magufuli zimejaa. Punga namna hii na CCM oye! Ndugu zangu, na mimi je? Na madiwani je? Na kiazi je? Na cha kwanza tutaanza kujenga sehemu ya kusafisha viazi kwenye kata ya Ndumet ili kuhakikisha viazi vinavyotengenezwa pale zinasafishwa hapa kata ya Ndumet pamoja na kule Nairobi, na halmashauri yetu na kata yetu ipate pato. CCM oye! Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi sina mengi kwa sababu najua unakwenda kule kwenye wilaya ya Hai. Ila ni kushukuru, lakini nianze kuwashukuru watu wa Siha. Nilikuwa wakati mmoja niko Misri, walinipokea na tukagundua tumeingia kwenye kichaka, tumeenda tumeonja sumu, na niliporudi nyumbani mlinipokea, asanteni sana. Na leo hapa mmenipokea sio tu nyie peke yenu, pamoja na baba yangu mzee wangu Aggrey Mwanri, asante sana baba yangu. Na huyu mheshimiwa nimemuita, we ni mzee wangu wa mipango mizuri. Nilikuta na mpango mzuri wa kujenga barabara ya lami, kijana wake nikasepa, nikamwona Rais John Pombe Magufuli na waziri mkuu aliyoko hapa, tukapata bilioni 52 na lami sasa imekamilika. Na watu wa Ndumet mlikuwa mnalipa shilingi 2000 kwenda Sanya Juu, leo mnalipa shilingi 1000 mnaenda Sanya Juu. Na mama mmoja aliniambia, ninaenda nikimuona dereva ninamwambia konda akija kunidai nauli ninampa kwa makusudi shilingi 2000, namwambia nirudishie 1000 yangu ya Magufuli nikafanyie kazi. Na huko ndio kuwekeza kwa wananchi. Wale wasio na akili nzuri kidogo wanasema ni kuwekeza kwenye vitu. Lami msinge kuwepo kwenda Sanya Juu na kurudi ni 4000. Lami leo ipo kwenda na kurudi ni shilingi 2000. Tumewekeza mifukoni, mwananchi wa Ndumet kura zimetosha. Tupo. Lakini niwaambie inaenda kuunganishwa na Kamwanga. Mabasi yote ya Kenya yaliyokuwa yanapita Arusha kuelekea Dar es Salaam na malori yanayotoka Dar es Salaam kuelekea kupitia Arusha kwenda Dar es Salaam na Nairobi yanapitia kata ya Ndumet. Waziri Mkuu amesema mtakapopata makazi na sehemu nzuri za biashara, malori yote na mabasi yanapopita hapa, biashara zinaamka kanda ya Ndumet na Ngare Nairobi. Magufuli oye! Magufuli oye! Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwenye eneo la hospitali ni kushukuru sana. Nimekuta Mheshimiwa Mwanri amejenga magorofa mawili mazuri pale, na mimi nikatulia nikasema hiyo hospitali haisajiliwi ili tupate hela nyingine. Mkaja mkatupa, serikali ya Chama cha Mapinduzi ikatupa zile bilioni 2. Na sasa kwa wiki hizi mbili tunapewa x-ray yenye thamani ya milioni 280, inaitwa digital x-ray. Hiyo digital x-ray madaktari walioko Muhimbili na madaktari walioko Siha wanamjadili mgonjwa akiwepo hapa hapa Siha, wanaonana moja kwa moja na tiba inatolewa na madaktari wa Muhimbili kwa mgonjwa akiwepo hapa Siha. Ipigie CCM makofi. Lakini tumepata dawa za milioni 80 na Mheshimiwa Waziri Mkuu ameniambia nikachukue milioni 500, lakini pale kwenye lile jengo la Kibongoto ambalo mmetupa milioni 700 tumepewa tena bilioni 2 inafika 9. Na niwaambie wananchi, ukisema bilioni 1 ina maana ni milioni 1 unazipanga hivi mpaka zinafika 1000 mara 9 ndio bilioni 1. Fikirieni kwenye lami. Na wafugaji niwaambie, ni madume ya milioni 1 1,000 ndio bilioni 1. Hayo ni madume 9,000 ya milioni 1 ameshushwa pale Kibongoto na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Magufuli oye! Magufuli oye! Rais John Pombe Magufuli oye!
Wanajua umesema Kisube. Nimekuta Mheshimiwa Mwanri ameweka mchoro mzuri wa daraja ambao ulikuwa ujengwe pale Kisube kwa zaidi ya milioni 960. Akaondoka bado hajapata hela. Nikachukua mpango kwa baba, nikaucheki, nikasema mzee kapiga mpango mzuri hapa. Nikatembea polepole nikamuona Majaliwa, Majaliwa kaniunganisha kwa Rais John Pombe Magufuli, milioni 960 ikaja, tukapiga na wananchi sasa hivi wanapita kwenye daraja zuri. CCM oye! Baada ya kusema wangapi wananipa kura jamani? Wangapi wanampa Rais John Pombe Magufuli? Mheshimiwa Waziri Mkuu, nina mengi ya kuambia wananchi, lakini tunataka tukamnyooshe MBOWE kidogo kwa sababu ni mpotoshaji. Wangapi wananiambia tukanyoshe kidogo ile MBOWE ile? Wangapi wanasema tukanyoshe? Amekula ruzuku bilioni 13 ya Mungu, amekula yote hela. Lissu anahangaika kuomba hela ya kuweka mafuta akafanye kampeni. Na ni Rais John Pombe Magufuli ametoa bilioni 13. CCM oye! Bado anasema wanachukiwa. Imeonekana jamaa anatembeza bakuli sasa hivi. Mchaka mchaka. Mchaka mchaka. Hebu ule wimbo wetu wa kitongoji hiki sasa nitoke nao na waziri mkuu. Hebu nipe kitongoji hiki sije yauna kitongoji hiki au ule wimbo wangu kitongoji uko wapi?
Hey.
Mheshimiwa wimbo wako.
Ngapi huko? Mupinu. Asinyile. Kamata kidumu.
Siha oye! Huu mziki nimeona staili nyingi hapa. Mange nikitupa jicho kwa madiwani kuna staili zao, huku staili nyingine, hapa kulikuwa na staili nyingine hapa. Haya, wanasia, mimi nimefurahi sana leo. Nimefurahi sana. Na niwaambie mikutano mingine yote huwa nakaa masaa mawili, lakini hapa hii ni saa ya tatu. Kwa furaha. CCM oye! Na nilichofurahi kikubwa, ahadi yenu ya kumpigia kura Dr. John Pombe Magufuli. Asante sana wanasia. Ahadi nyingine ni iliyoambatana na kauli ya baba yetu Mzee Mwanri kwa kijana wake ya kumpigia kura Dr. Mollel, kura zote za Siha. Jipigieni makofi wenyewe. Lakini bila kuwasahau madiwani wetu wote wa Chama cha Mapinduzi wanapoijenga halmashauri yetu, tupigie makofi jamani.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.